Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni Ga Power TV. Kama ndo kwanza umepata time na sisi, siku zote nitakukumbusha tu kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejipa nafasi ya kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo hii leo. Lakini zaidi pale mjini Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Ga Power TV. Kule nako kuna habari, taarifa na matukio. Bwana, moja kati ya story ambayo imezidi kuchukua headline mpaka hivi sasa inamhusisha rapa kutokea Marekani. Hapa nazungumzia rapa Drake. Tumekuwa tukishuhudia kwa sasa swala la fashion limekuwa likichukua sura mpya kila itwapo hii leo, na kuna fashion zingine mpaka zimekuwa zikizua gumzo mitaani. Sasa kwa hii iliyomkuta Drake, nadhani hata kwako itakushtua kidogo. Bwana Drake amezidi kutake headline kutokana na kile ambacho ni picha ambayo inamuonyesha kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, inamuonyesha kavalia hivyo, lakini gumzo ni katika kucha zake, kucha ambazo zimepaka rangi kama ambavyo unashuhudia. Unajua katika utamaduni wetu wa Afrika, nazungumzia utamaduni wa Kiafrika, tunafahamu ya kwamba rangi ama urembo wa rangi huwa ni maalum kwa ajili ya wadada. Nikizungumzia urembo wa rangi kwenye kucha ni maalum kwa ajili ya wadada. Hebu imagine unatoka mtaani afu unakutana na mwanaume, au tuseme unakutana siku moja na Jonalet nimepaka kucha rangi. Hivi ni picha gani kwa haraka haraka ambayo utaitengeneza? Bwana, una nafasi nzuri kabisa ya kutoa maoni kwa hiki ambacho nimeweza kukuuliza hapa. Sasa Drake bwana amepokea tuseme ukosoaji mkubwa kutoka kwa watumiaji wa mitandao, lakini zaidi wale mashabiki zake kwa kile ambacho amekifanya kupaka rangi kucha. Japo sio jambo geni, tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wasanii kama vile Lil Nas X ashawahi kupaka rangi kucha na baadhi ya wasanii wengine, lakini kwa Drake imekuwa tofauti kwa sababu ni msanii ambaye watu wengi hawakumtarajia cha kwanza. Lakini pia kwa tamaduni za hip hop wamesema kwamba si jambo la kawaida kwa mwana hip hop kupaka kucha rangi. Bwana, yote juu ya yote, ulimwengu unakuwa, mabadiliko yanazidi kutokea, tuseme hivyo, mabadiliko yanazidi kutokea, lakini yanapotokea masuala ambayo yatahitaji ukosoaji moja kwa moja kutoka katika jamii, lazima watu watalaizi na watahoji. Bwana, ilikuwa linamhusisha Drake. Unaona nafasi nzuri ya kutoa maoni kwa kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo, hususan katika mitandao yetu ya kijamii, nikizungumzia Instagram, lakini pia pale Twitter. Lakini zaidi tuzo za Dafesta ziko karibuni, ziko njiani, zinakuja. Na kabla sijasahau, nipende kumtakia heri ya kuzaliwa ndugu yangu Chidi Boy, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri katika kipande cha USA. Bro, happy birthday. Unajua katika dunia kuna sherehe kubwa tatu. Kuna sherehe ya kuzaliwa, kuna sherehe ya kuoa ama kuolewa, lakini pia kuna sherehe ya kufa. Kwa hiyo inapofikia hatua ya kusherehekea sherehe mojawapo kati ya hizi, lazima ujitungue. Kwa hiyo ndugu yangu, hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa. Mungu azidi kukutunza. Bwana, hii ilikuwa ni Ga Power TV na mimi naitwa John Justin John Alet. Kwa sasa nitakuwa kama nakuacha, lakini zaidi endelea kutufuatilia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.